Wewe na Gamondi?
Nani anakumbuka vizuri?
Kaka, uko vizuri lakini?
Namshukuru Mungu. Lete habari.
Safi
Viko vizuri.
Watu wa Yanga mkishinda mna matatizo. Kaka, watu wa Yanga mkishinda mna matatizo.
Sio watu wa Yanga tukishinda. Si furaha, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Niliwahi kukwambia kwamba mimi unajua starehe yangu ni football. Na huwezi kupenda mpira eti ukasema upende mpira kwa sababu umeandikwa namba 5 pale juu au kwa sababu umeandikwa Adidas. Mimi Yanga na Real Madrid. Sasa kama anaweza kushangilia Real Madrid, Yanga kwa nini sishangilie? 7-2.
7?
2.
Lakini leo wameshinda 2-1.
Yaani kwa kifupi zile 5-0 za mwaka 2012 zimelipwa. Kwa sababu 1 toa 1 0. Ushanielewa?
Ila hesabu zako zinachanganya. 1 toa 1 0.
Ngoja nikwambie, 1 jumlisha 1 2. Umeelewa? Alafu anza kwanza 5 jumlisha 2.
7.
Alafu minus 1 jumlisha 1 inabaki ngapi? Alafu tukiangalia kwenye hesabu za faida, mwenye nyingi ndo anapewa. Nani atapewa 5? Kwa hiyo ngapi? 5 bila.
Bwana, mimi hesabu zako zinanichanganya. Turudi kwanza kwenye mchezo husika bwana. Kitu kilichonishangaza leo ni performance ya Joseph Guede bwana.
Ndio.
Movement ya goli yake, mpigaji, sehemu ambayo alijiposition, ni moja kati ya mchezaji ambao mlichekwa sana wana Yanga usajili wake.
Mimi sikucheka kwa sababu kwanza mimi nilikuwa najua Gamondi anataka nini, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vilinifanya mpaka ni simcheke Guede, mimi niliwahi kuzungumza na Gamondi zaidi ya mara mbili. Na nakumbuka mara moja nimeongea na Gamondi niko na wewe JK. Si ulikuwepo siku ile? Nilikuwa napiga naye story pale. Gamondi alikuwa anasema anatafuta striker ambaye sio lazima afunge. Alikuwa anatafuta striker ambaye anaweza kushadow eneo la kushambulia. Sijui unanielewa? Alikuwa anatafuta striker ambaye anaamini anaweza kushadow eneo la kushambulia. Yani means what, kwamba anybody can score kwenye timu yake. Lakini lazima awepo mtu ambaye at least akikaa mabeki wanakosa safari, mabeki wanakosa pumzi. Sijui unanielewa vizuri? Alimjaribu Musonda, akamjaribu Mzize, aliletewa Konkoni, lakini wote hawa hawakufanya kile anachokihitaji. Na nikusaidie kitu tu kwamba wakati Yanga ina Mayele na Nabi, Nabi alikuwa ametoa direction kwamba mkipata mpira mtazameni Mayele anakimbia wapi. Lakini yeye Gamondi alichokifanya kwamba timu yake iwe na big space of scoring, kwamba yoyote anaweza akafunga, but how mnatengeneza nafasi? Lazima muwe na nafasi ambazo yani lazima muwe na nafasi ambazo at least mnaweza mkapata nafasi kulia na kushoto au katikati na kulia, unaona. Lakini hivi vitu vinakujaje? Vinakuja lazima kuwepo na mtu ambaye anaweza akawaweka nyinyi katika hali ya tahadhari na ya hatari muda wote. Unaona? Joseph Guede ameweza kulifanya hilo, na ndio maana unaweza kukuta kwamba mechi ya Mamelodi hapa alicheza Mzize. Mamelodi walikuwa wepesi sana kuja kwenye goli la Yanga. Lakini mechi ya kule South Africa Mamelodi walikuwa watengeneza safari nyingi. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanashindwa kutoka kwenye eneo lao kwa sababu ya uwezo mkubwa wa Joseph Guede. Anaweza kukaa na mali, anaweza kuhead, ana control nzuri, ana energy, umeelewa? Anaweza kuchallenge mabeki, hivi vitu vyote anaviweza. Angalia kama leo nimeandika mimi kwenye tano za Kikuda. Moja kati ya vitu ambavyo kavifanya kwenye ile goli, kwa sababu tunasema anayepiga pasi, umeelewa? Anayepiga pasi sio mchezaji mwenye mpira. Anayeamua pasi ipigwe ni mchezaji ambaye anakimbia. Na ndio pale mnaposema kwamba da mikimbio yake tu ni mizuri. Watu wanazungumzia mikimbio lakini hawajui kwa nini inazungumzwa mikimbio kwenye mpira. Kwa sababu anayekimbia ndo anaonyesha kwamba you can let mpira wako uje sehemu, uende wapi. Yeye alivyomuona Aucho, alivyomuona Max pamoja na nani pale juu walivyokaa, unaona moja kwa moja alimuonyesha Alidi kwamba I can score, lakini through high ball ambayo ni pasi ya juu, umeelewa? Mwisho wa siku akaenda akamchekesha goalkeeper akafunga goli jepesi tu. Sio kitu cha kawaida, ni vitu ambavyo mastriker wakubwa wanafanya, na lazima tuelewe kwamba yule mtu alikaa tangu Septemba kucheza mpira, anaingia kwenye line, kwenye ile track ya ushindani, na ukiangalia timu alizozicheza tu, watu wa hizo timu hawakusajili tu kama mganga kienyeji.
Ushaelewa? Huwezi kupita Rabati yani eti kama kinyozi, kwa sababu kila mtu ananyoa duniani. Ushaelewa? Inategemea tu unanyoa sehemu gani. Kwa hiyo uwezo wake ndio umemfanya aweze kufanya. Kwa hiyo is a good player, amefanya kitu kikubwa. Mimi sijawahi kumkataa, mimi nilikuwa naamini kwenye uwezo wake. Naamini pia kwanza anatisha, hata ukimtazama unaona kabisa amekutana na binadamu. Na leo hii nilivyoona line up nilikuwa namwambia Imelda pale, nikanamwambia kuwepo kwa Joseph Guede ni hatari kwa Simba na wanaweza wakaathirika pakubwa zaidi.
Okay. Bwana, kitu ambacho kilichonishangaza leo ni kumtoa Yao Kouassi na kumuingiza Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni kama eneo lile la katikati la mabeki wale wa katikati kama Baka na Dickson Job tayari imeshakuwa ni partnership ambayo sasa hivi imekuwa ni chuma kweli kweli kuupita ule ukuta.
Kwanza kuna shida moja ambayo wewe hujui. Tuanze kwenye hii shida ambayo unaijua. Yao Kouassi ametoka kwenye majeraha. Huwezi kumchezesha big match full time. Umeelewa vizuri? Amecheza kimkakati kwa sababu nadhani tangu ametoka kuumia ndio mechi yake ya kwanza. Na kocha amekataa kuriski kumuingiza na Pacome pia ndani. Kwa hiyo ameingiza watu wawili ambao wametoka kwenye majeraha. Mwingine ana mechi mbili sijui tatu, mwingine ana mechi moja ndio ya leo. Sasa huwezi yule mtu ukamwacha amalize mpaka dakika za mwisho. Na hata ukiangalia performance yake leo hii alikuwa mzuri, ameonyesha vitu vingi vizuri, lakini output yake haikuwa nzuri sana. Kwenye marking pia kuna baadhi ya muda alikuwa na makosa. Yale yote yanatokana kwamba ni mtu ambaye alikuwa yupo katika tahadhari kubwa sana ya namna ya kucheza. Lakini substitution ambayo imefanyika, kwanza hali ya hewa kama hii ambayo unaona ya baridi, watu mkishazoea, unajua sisi tumezoea kwamba tunacheza mpira kwenye joto. Hali ya hewa leo imechange, imepoa kidogo. Kwa hiyo unaweza kuta watu wanatumia nguvu kubwa. Umeelewa vizuri? A lot of sugar inaondoka kwenye mwili. Sasa kufanya substitution ya Yao kumuingiza Mwamnyeto means kwamba alikuwa anahitaji watu kuongezeke nguvu kwenye ile deep line defense ya Bakari na mwenzake, Bakari aongezeke kwa Baka, ushaelewa, Bakari akiwa na nguvu mpya na huyu watakuwa tayari washaongeza kitu kingine katika mfumo wa kuzuia. Lakini pia alimpeleka Jobu pembeni kwa sababu alikuwa ameona mabadiliko ambayo ameyafanya pia hata kwa Musonda yalijaribu kupunguza some energy kwenye eneo la kufanya pressing juu. Kwa hiyo ina maana mzigo ulikuwa mkubwa sana kwa Kouassi. Kama utaona hata goli la Simba, mashambulizi mengi ya hatari yalitokea katika eneo lile. Kwa hiyo alijaribu kumweka acheze deep fullback ambaye hawezi kufanya safari nyingi za kwenda juu, lakini hakikishe kwamba anaweza kuwazuia. Means kwamba Yanga walikuwa wakitoka wakienda wanabaki three defenders. Kwa hiyo ni namna tu, kwa sababu tayari alikuwa kashashinda. Na Gamondi ukimsikiliza hata kwenye press conference anavyozungumza, unamuona kabisa huyu ni kocha ambaye anajua namna gani ya kuziendea mechi na kushinda. Hakwenda kucheza na Simba kama vibonde aliwapiga tano. Aliamini kwamba Simba ni mwafunga tano, lakini wanaweza wakani surprise. So tahadhari lazima ziwepo. Kwa hiyo kuna muda ulimuona kabisa anapunguza mzigo wa kutumia sana mpira, anajaribu kuweka a lot of defenders, watu ambao wako mentally kwenye kuzuia ili kuwaondoa wasiwe na hatari zaidi. Na ndio maana baadaye akaja akaingiza Mkude aje kusaidiana pale chini. Yote ilikuwa ni namna gani anaweza akalinda kile ambacho amekipata.
Okay. Kutokana na aina ya Simba leo ilivyocheza, ni Gamondi ambaye ndiye ameamua kupunguza idadi ya magoli kwenye dabi hii ya pili, kutokana na aina ya approach ambayo ameingia nayo, ama Benchika alienda kujifunza kitu kutokana na mechi iliyopita?
Benchika homework yake haikuwa nzuri. Alifeli kwenye kiwanja cha mazoezi kwa sababu alivyoingia vitu vingi sana vilikwenda kimakosa kiwanjani. Kwa hiyo ina maana hakuwa na game nzuri zaidi ya Gamondi. Na naamini jana Gamondi alivyokuwa anasema kwamba wakija kama wanataka kulipa kisasi wanaweza waje wacheze mpira, wasije kama wanalipa kisasi. Alikuwa na maana kubwa sana. Mimi siwezi kumzungumzia sana Benchika kwa sababu unaweza ukawa na siku mbaya kazini, leo hakuwa na siku nzuri. Vitu vingi vilikataa. Tuliona tu individual wachezaji wanafanya kazi, na hata ukiangalia kwamba alianza na viungo watatu, alianza na Ngoma, alianza na Babasa, alianza na Kanute, na hawa watu wote watatu wana sifa ya kugonga, lakini walifeli kwenye mkakati wao. Bado watu walikuwa wanachukua mpira pale pale kati, wanatengeneza safari. Kwa hiyo ina maana mkakati ulikuwa umefanyaje? Umefeli. Kuumia kwa Inonga pia kumemrudisha nyuma, kwa sababu amefanya substitution ya defender, amemuingiza Hussein Kazi ambaye hii ndio mechi yake ya kwanza kubwa.
Kitu ambacho ni challenge. Na moja kati ya vitu ambavyo tunapaswa tumsifie Gamondi. Gamondi katika maisha yake yote tangu ameanza kucheza hizi mechi za ligi mpaka anafika mechi ya leo na mechi za kimataifa, alikuwa na uthubutu wa kurotate wachezaji pasina kuangalia kwamba huyu regular starter ameumia au ni mzima. Ile inaweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa. Ndio maana kuta leo hii kwamba kaumia nani Lomalisa, lakini watu wanapiga makofi, wanaamini kwamba Kibabage akija atafanya kazi. Unaona, kwa sababu tayari wale watu walishaaminika mapema. Sasa leo hii unakuja una riski, unamuingiza Hussein Kazi, Hussein Kazi ambaye ulimtumia kwenye mechi chache kwa sababu maalum, kwa sababu kuna watu hawakuwepo, lakini hakuwa katika moyo wa moja kwa moja kwamba huyu anaweza akaisaidia timu. So unavomuingiza kwenye mechi kama ile ni aghalabu sana kufanya kwa ubora wake, na ndio maana unakuta kwamba goli ambalo amefungwa la
Kaka, point 12 alama twende.
Nisikilize, namalizia pale, na ndio maana unakuta penalty ambayo iliyotokea ni makosa ya Hussein Kazi.
Serikali.
Kwanza alishindwa kumweka nje Aziz Ki, unaona, nje kwa maana eneo la nje, lakini pia alijaribu kuweza, angeweza kumtafutia msaada pia wa kumzuia Azizi ili nani aokote mpira, Ayubu, lakini hivi vitu vyote kashindwa kuvifanya. Sio kama hawezi kuvifanya, anavifanya, lakini kwa mechi gani? Yaani anacheza na nani? Kumkaba Aziz Ki sio jambo dogo. Watu wamecheza na Azizi, wengine wametoa ushuhuda huko South Africa kwamba huyu mtu mgumu. Umeelewa vizuri?
Bwana, sasa anayeshika nafasi ya tatu ambaye ni Simba na anayeongoza ligi, utofauti ni alama 12. Ni naweza nikasema sasa rasmi Simba amempa Yanga ubingwa kutokana na mechi ya leo.
Niliwahi kusema tangu niko Tanga, haijachezwa hata mechi moja ya ligi. Nilisema Simba hapati chochote kwenye FA yumo.
Hayupo.
Nusu finali malengo yake kafikisha.
Hajafikisha.
Leo kafungwa mara ngapi na Yanga?
Mara mbili nje ndani.
Gap point ngapi?
12.
Ubingwa achukui. Alihitaji uchambuzi hilo.
Kwisha.
Achukui ubingwa bro, na ikiwezekana anaweza akamaliza nafasi ya tatu mwakani akacheza shirikisho. Mimi nilikwambieni Tanga kwenye ngao, nilisema Simba hawana timu bora. Nikamuelezea Onana kacheza leo. Nilisema kwamba huyu watu wanamshangilia hapa kwenye mechi za exhibition, hawezi kucheza Simba Sports. Sio character ya Simba, sio character ya wachezaji washindani. Nilisema Che Malone ni nomo, tunasema sio kusema kazi, sio tuko tumetumia dhihaka zaidi, lakini ni mchezaji wa kawaida tu, ametoka Kameruni amekuja kucheza mpira Tanzania. Unaona, msimamo wangu bado uko vile vile. Yaani huwezi kumweka Baka na Che Malone ukasema kwamba eti Che Malone ni beki bora. Unaona, Baba Saa hana mwendo, japokuwa anapenda staili yake kwamba akipata mpira distribute, lakini hana mwendo, is not good player kwa shape ya Simba ambayo anataka kuitengeneza kwa sasa. Ngoma alishamaliza vita zake kubwa. Sasa hivi anachokifanya anaomba dua nyingi tu kuliko uwezo. Ushanielewa? Nani huyu Saido? Saido usipomkaba Messi, lakini ukishamkaba unaona umri wake. Hawa watu walikosea pakubwa sana kwenye kuitengeneza timu, na ndicho kinachowamaliza kwa kiasi kikubwa sana katika dunia ya leo. That is my point. Simba hawawezi kupata chochote. Usiniulize swali la ubingwa. Yanga bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Inawezekana pia akaenda akachukua na FA kama Azam wa watu kuwa serious. Lakini nadhani mpira kwenye nchi hii nilisema mimi best team Young Africans anayofuata Azam. Wengine wote wanaomba Mungu.
Bwana, shukrani sana.
Asante.